Ni muda mrefu sana tumetamani kuzungumza na wewe kuhusu masuala mbalimbali ambayo yana mvuto kwenye maisha yetu. Tunazungumza mambo yanayoleta starehe, mambo yanayoleta raha kwenye maisha yetu ya kila siku. Na hapa nazungumzia utalii, kwa maana ya kwamba tunaona watu wanafurika hapa nchini, wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio na shughuli za utalii, na wanatoka kona tofauti tofauti za dunia. Watu wanatoka mbali sana kuja kutembea hapa. Sasa wanakwenda huko wanafurahia, tunaona mapicha kwenye Instagram, kwenye maTikTok huko. Yaani watu wamesheheni na vivutio mbalimbali na shughuli mbalimbali wanazozifanya huko. Wanajaribu kuonyesha experience wanaoipata kwenye maeneo haya ya vivutio na nini. Na mimi nikwambie ukweli, huko siku za nyuma nilikuwa nafikiri kwamba maeneo haya, na mimi nilikuwa napita Mikumi tu, nilikuwa napita Mikumi nikitokea Songea naenda Mwanza. Nilikuwa nasoma wakati huo. Naona wanyama barabarani kwenye kile kipande cha barabara kinachopita Mikumi, barabara ambayo ni public. Naona wanyama tofauti tofauti wanazunguka mle, na miaka 3 nasoma Mwanza, manake nimepita mara nyingi sana. Lakini labda kwa umaamuma wangu wakati huo, yani nilikuwa nafikiria okay, hao wanyama wapo tu wanazunguka tu kwenye haya maeneo. Sikuwahi kufikiri kwamba kuna watu ambao wanashughulika na hawa wanyama kila siku. Yaani kwanza haikuwahi kuclick kwenye ubongo wangu kwamba kuna watu watakuwa wanashughulika na wanyama pori, kwa sababu kwenye akili yangu nilikuwa nafikiri ni wanyama wa porini, hawajazoea binadamu, nani atakuwa anashughulika nao? Lakini nilikuwa nakosea sana, na ilinichukua kidogo kwa muda kuja kujua kwamba wapo watu ambao ni wataalamu, wamesoma, wanashughulika na haya mambo kila siku. Wanyama tunawaona wanapita, wengine tunaona labda anachechemea siku mbili tatu, kumbe wakitoka pale sisi hatuwezi kujua kwa sababu tunapita, tunaenda, hatujui huku nyuma inakuwaje. Kumbe wanatibiwa bwana, na hatukuwa tunajua. Sasa kuna wataalamu wako, tunasema behind the scene, ambao wanafanya mambo yanatokea na sisi hatujui. Lakini over time watu wamekuja kupata uelewa kwamba haya maeneo yanasimamiwa na yanasimamiwa na watu wataalamu, kama Baba wa Taifa alivyosema kwenye Azimio la Arusha kwamba watu watapelekwa kwenye mafunzo na tutaingia gharama katika kuhakikisha kwamba wajukuu wa watoto wetu wanakuja kufaidi hizi maliasili. Kwa hiyo baadaye nimekuja kujua kwamba kuna watu wanafanya hizi shughuli, na TANAPA ndo ikaja hapo. Nikajua kwamba kuna TANAPA na kuna wataalamu wa sekta mbalimbali wanahakikisha kwamba hizi maliasili zinatunzwa. Wanasema usione vyaelea vimeundwa. Sasa wanaounda ndo hawa sasa TANAPA, Tanzania National Parks, ndio kifupisho cha TANAPA. Na tunakuja sasa tukikueleza kila unachotamani kujua na kukueleza vingine ambavyo hata hujawahi kufikiria kwamba ndivyo vilivyo katika hii TANAPA Podcast. Tuongee TANAPA ni kitu gani? TANAPA ni kifupisho cha maneno matatu: Tanzania National Parks, hifadhi za taifa Tanzania. Sasa haya ni maeneo ambayo yametengwa kuwa hifadhi za taifa kwa sheria na taratibu za nchi. Yapo maeneo 21 ya hifadhi za taifa, na sababu ya kuwa na hayo maeneo ya hifadhi za taifa ni umuhimu wa rasilimali na maliasili zote ambazo zipo katika maeneo haya, na umuhimu wake ni kutaka kuyatunza kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye, dunia nzima, hata sio kwa Tanzania peke yake. Kwa hiyo maeneo haya yalitengwa yakapewa usimamizi maalum ili kilichoko ndani ya maeneo haya kibaki kama kilivyo, kama nilivyosema, kwa umuhimu ambao tunauzungumzia. Lakini kidogo Nieleze utofauti. Tuna maeneo mengi mengi, lakini sasa maeneo haya tunasema ni yale yenye hadhi ya juu kabisa ya uhifadhi. Na ukisema hadhi ya juu, maana yake hakuna mwingiliano wowote wa shughuli za kibinadamu, hakuna matumizi yoyote ya rasilimali ambazo ziko katika hayo maeneo. Tunamaanisha kwamba kila kitu kilichoko katika mipaka ya maeneo haya kinatakiwa kibaki hivyo hivyo, mtu asiwahi kukifanya chochote. Unaingia kwenye hifadhi, unaona kuna maua mazuri kama kitulo pale, unataka kuchuma, ni kosa, haitakiwi. Yaani kila kitu kinabaki. Unaona kigogo kimeanguka hapo, unasema hichi kigogo ngoja nikiinue, sijui nikatengeneze nikafanye kuni, sijui nikafanye nishati. Yaani kinabaki kama kilivyo kwa sababu ya umuhimu wake. Tunazungumzia ikolojia ya maeneo haya. Kila kitu kinategemeana ndani ya haya maeneo. Kwa hiyo ukichukua, uking'oa mmea, kuna viumbe ambavyo umevisababishia labda visiendelee kuwepo. Ukiondoa kigogo ukasema unaenda kutengeneza kuni, kuna wadudu, kuna udongo ambao labda ungekuwa una matumizi pale, unakuwa umevuruga kabisa. Kwa tunasema uhifadhi katika hifadhi za taifa ni uhifadhi wa hadhi ya juu kabisa. Ingia kwenye hifadhi, acha nyayo zako, ondoka na picha tu, usiguse kitu chochote. Na watu hawaruhusiwi kukaa kwenye haya maeneo. Wanaokaa kwenye haya maeneo, ndani ya haya maeneo, ni watu wenye shughuli maalum tu. Tutakuja kuzungumza hiyo huko mbeleni, lakini hiyo ndio hifadhi za taifa Tanzania. Hii taasisi sasa imepewa majukumu. Jukumu kubwa la kwanza la TANAPA ni uhifadhi. Kuhifadhi maeneo haya yote, kuyatunza kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Lakini yakishatunzwa haya maeneo tunafanya nayo nini? Kule mbeleni tutakuja kuongea tunapoyatunza tunafanya nini na nini, tunatunza nini na nini, na ina manufaa gani. Tutakuja kuzungumza siku za usoni. Lakini kwa sasa tuseme tu kwamba jukumu la kwanza ni kuhifadhi maliasili zote zilizoko kwenye maeneo haya, na tukisha hifadhi tunakaribisha wageni waje kuyatembelea. Hayo ndo majukumu mawili makubwa ambayo TANAPA inafanya: kuendeleza utalii na kuhifadhi maliasili. Sasa labda utajiuliza, mnaona vitu vingi, mtaona magari barabarani, mtaona wanyamapori na mimea mkipita kwenye hifadhi, mtaona wataalamu wakizunguka maeneo mbalimbali, lakini hii yote imekaaje kwenye hii taasisi ambayo inaitwa TANAPA? Yaani hapa TANAPA pamekaa vipi? Sasa TANAPA ina makao makuu, na mkuu wa taasisi hii anaitwa kamishna wa uhifadhi. Hicho ndio cheo cha mkuu wa taasisi. Tumepitia mapinduzi mengi, mabadiliko mengi, kutoka huko tulikotoka mpaka tumefika hapa sasa. Tunasema mkuu wa taasisi anaitwa kamishna wa uhifadhi, huko nyuma alikuwa anaitwa mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo tumepitia mabadiliko mengi ambayo tutakuja kuongea huko mbeleni. Lakini kwa sasa fahamu tu kwamba mkuu wa taasisi anaitwa kamishna wa uhifadhi, na makao makuu ndipo mkuu wa taasisi na baadhi ya wataalamu wapo kuhakikisha kwamba kazi zinaenda. Lakini ukitoka kwenye ngazi ya makao makuu, tuna ngazi ya kanda. Kanda inasimamia hifadhi kadha wa kadha. Kila kanda ina hifadhi zake, na tumegawanyika katika kanda nne. Kuna kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, mashariki na magharibi, kanda nne. Na kama nilivyosema, kila kanda ina hifadhi ambazo inasimamia. Sasa tukianza na kanda ya kaskazini ambayo makao yake makuu yako hapa Arusha, ambako ndiko makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Yenyewe inasimamia hifadhi tano, tukianza na hifadhi ya taifa Arusha.
Kuna hifadhi ambayo iko Arusha, kuna hifadhi ya taifa Ziwa Manyara, hifadhi ya taifa Tarangire, hifadhi ya taifa Mkomazi na hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Hizi ndizo hifadhi ambazo zinasimamiwa na kanda ya kaskazini. Lakini ukija kanda ya kusini, yenyewe ina hifadhi tatu. Kuna hifadhi ya Ruaha, hifadhi ya Kitulo na hifadhi ya taifa Katavi. Ukienda kanda ya mashariki ina hifadhi nne. Kuna hifadhi ya taifa Saadani, hifadhi ya taifa Nyerere, hifadhi ya taifa Mikumi na hifadhi ya taifa Milima ya Udzungwa. Hizo ni hifadhi nne ambazo zinasimamiwa na kanda ya mashariki. Sasa kanda ambayo ina hifadhi nyingi ni kanda ya magharibi. Kanda ya magharibi ina hifadhi tisa ambazo inazisimamia. Hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane, hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, hifadhi ya taifa Gombe, hifadhi ya taifa Milima ya Mahale, hifadhi ya taifa Ibanda Kyerwa, hifadhi ya taifa Burigi Chato, hifadhi ya taifa Rumanyika Karagwe na Mto Ugala. Hizo ni hifadhi tisa ambazo zinasimamiwa na hizi kanda. Lakini TANAPA imekasimiwa kusimamia malikale. Kuna maeneo matano ya malikale ambayo TANAPA inayasimamia. Huko mbele tutayadadavua vizuri kabisa, lakini kwa sasa nikutajie tu. Kuna eneo la Caravanserai pale Bagamoyo, kuna nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere iko pale Magomeni, lakini kuna eneo la Dr. Livingstone liko Kigoma Ujiji, na kwa upande huu wa kusini kuna eneo la Isimila na kuna eneo la Mkwawa. Hayo ni maeneo matano ambayo TANAPA inayasimamia. Lakini ili kurahisisha sasa mawasiliano, ili iwe rahisi kuwasiliana na hata mgawanyiko wa haya maeneo ni kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi. Sasa kwenye mawasiliano na kuona kwamba hata watu walioko mbali na maeneo ya aidha hifadhi au kanda au makao makuu bado wanaweza kuwasiliana na TANAPA. Kuna ofisi ambazo tunaziita ofisi kiunganishi. Sasa ofisi kiunganishi tunazo tatu. Tuna ofisi ambayo iko Dar es Salaam, tuna ofisi ipo Dodoma na tuna ofisi ambayo imefunguliwa hivi karibuni ipo Zanzibar. Hizi ofisi zinasaidia kwa maeneo ambayo yako mbali na hifadhi, kanda, malikale na makao makuu kuweza kuendelea kupata huduma za kutoka TANAPA kwa kuunganisha sasa, kwa sababu hapo hakuna maeneo ambayo kama ya hifadhi na kanda na makao makuu. Sasa hizi hifadhi zinakuwa kiunganishi, zinahudumia wateja wetu walioko maeneo hayo na kuwaunganisha aidha na hifadhi, kanda au na makao makuu, ili kusiwepo na mtu ambaye anaachwa. Yaani unapozungumza TANAPA unazungumza kuwafikia watu wote mahali walipo. Watu wengi wamekuwa wakizifahamu hifadhi 16 kwa muda mrefu, lakini mwaka 2019 hifadhi ziliongezeka, tuliongeza hifadhi 6 kutokana na umuhimu ule ule ambao nimeueleza mwanzo kwamba ni maeneo ambayo yanatunzwa maliasili zake kama zilivyo na ni standard ya juu kabisa, viwango vya juu vya uhifadhi. Kwa hiyo ziliongezeka hifadhi za taifa 6, tukawa na hifadhi za taifa 22. Lakini baadaye moja ikapungua, ikashuka hadhi na tukabakiwa na hifadhi 21. Lakini watu hawakuzoea hilo tu. Hawakuzoea kwamba tulikuwa na hifadhi 16 peke yake. Walizoea kutuona raia. Sawa, tuna namba ya watumishi ambao ni askari ambao wako kwenye maeneo ya hifadhi na wanafanya ulinzi wa maliasili na usalama wa watalii pamoja na mali zao, pamoja na wafanyakazi wanaokaa kule wa TANAPA na wawekezaji. Lakini ghafla wakawa wametuona, kwetu haikuwa ghafla, lakini kwao wakawa wanaona kama ghafla Tumekuwa askari. Kwa hiyo ukawa unashangaa, hawa watu ambao tulikuwa tunawaona kila siku tunakutana nao wakitoka kazini, tunakutana nao kwenye kahawa, sasa hivi wakitoka kazini wako na mavazi ya kiaskari, imekuwaje? Sisi tumepitia mabadiliko kutoka taasisi ya kiraia kwenda taasisi ya kijeshi. Ni Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu. Taasisi nne zimeingia katika hilo jeshi ambao tutazungumza kinaga ubaga uko mbeleni, lakini watu wafahamu tu kwamba zile hifadhi 16 walizokuwa wanazifahamu zimeongezeka sasa hivi ni 21, na wale maafisa na askari waliokuwa wanawaona kwamba ni raia sasa hivi wapo kwenye taasisi ambayo inaongozwa kijeshi. Na sasa tunavaa uniform, tunavaa sare za kijeshi kutokana na majukumu yetu ambayo ni ya ulinzi wa maliasili za zilizomo katika hifadhi za taifa. So mkituona mtuzoee tu kwamba tumeshakuwa huko na majukumu yametutaka tuwe hivyo, msiendelee kuchanganyikiwa tena kwa sababu tayari tupo hapo. Sasa hayo ni kwa uchache tu na ndio tumeanza, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukudadavulia zaidi na tutakwambia mengi sana ili upate mwanga na uelewa wa nini hii TANAPA inakifanya kwa niaba ya Watanzania, kwa sababu hizi hifadhi za taifa ni mali ya Watanzania na sisi ni timu ya watu wachache ambao tumepewa kuzisimamia kwa niaba ya Watanzania wote. Stay tuned. Tukutane kipindi kijacho. Ciao.